Tuwulira.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni mwema, ametuneemisha.
We praise the Lord for he is good. The Lord has given us grace.
Najua tumeongea mambo mengi tokea mwanzo ya maombi yetu hii mpaka leo, na hiyo umebarikiwa sana.
And we have been talking about many things since the beginning of our prayer session till this evening. I know definitely you have been blessed.
Tutasoma tu Mathayo
But we are going to read in the book of Matthew, Matthew the 5th chapter,
sura yake ya 5 na mstari wake wa 9.
chapter 5, verses 9.
Kisoma neno la Mungu. Inasema nini?
Matthew chapter 5, verse 9.
Aha.
5, verset 9. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen.
Amen. Asante. Tunaweza keti.
Osobola okwetuulira.
Heri wenye
Kya ssanyu
kupatanisha,
abo abateeka abantu wamu, kubanga bo bagenda kuyitibwa abaana ba Mukama.
maana wao wataitwa watoto wa Mungu. Mungu anapenda
Mukama ayagala
watu wenye kupatanisha.
abantu abazza abantu awamu.
Ongezea kwengine Waebrania sura yake ya 12
Abaebbulaniya 12,
mstari wake wa 14.
Abaebbulaniya 12:14.
Hébreux chapitre 12, verset 14. Hébreux chapitre 12, verset 14, nous lisons au nom du Seigneur. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Amen.
Tutafute amani na watu wote
Ntino tunoonyenga emirembe n'abantu bonna n'obutuukirivu.
na utakatifu. Bila ile hakuna mwenye ataona Mungu.
Awatali kyo tewali asobola kulaba Katonda.
Bakristo kwa sasa
Abalokole ssaawa zino
wamejilimite tu mambo ya dunia,
beeziiza oba beelimitetinze mu bintu by'omu nsi,
na wajue kama viko hapa,
era tebamanyi nti nno bali wano, naye ife tuli ba travelers.
lakini tuko wasafiri. Na ndio maana kila mara kwa mara
Y'ensonga ku lwaki buli kadde konna
kuna watu wanakufa saa zingine pembeni yetu,
waliyo abantu oluusi ebbali wali abatuliraanye bafa, emikwano.
marafiki. Ile yote inakuwa iko na kukumbusha,
Ekyo kyonna kiba kikujjukiza ggwe
kuambia tena we hauko wa milele,
okukugamba nti toli wakubeerawo lubeerera, nti tojja kubeera ku nsi lubeerera.
hautaishi hapa dunia milele na milele, kuna wakati utapita.
Waliyo akadde ojja kuyita, ojja kufa.
Sasa kitu ya muhimu,
Kakati ekisinga obukulu,
ijapokuwa tutatafuta maisha si mubaya, ni mzuri,
newankubadde ojja kunoonya obulamu oyiye ekirungi,
lakini tutafute amani na watu wote,
naye tunoonye emirembe n'abantu bonna,
hapana uadui.
si obwaduyi oba obulabe.
Nguvu ya mtumishi
Nti amaanyi g'obuweereza
haikae katika kujenga manyumba,
si tegali mu kuzimba mayumba,
haikae katika kuwa na magari za bei kali,
oba tegali mu kubeera n'amammotoka amangi oba amanene, tegali mu kugoba emizimu,
haikae katika kukemea pepo, haikae katika kuombea wagonjwa wanapona,
tegali mu kusabira abalwadde ne bawona,
haikae katika kuombea vilema wanatembea.
tegali mu kusabira abalema ne batambula.
Lakini nguvu za mtumishi
Naye amaanyi g'obuweereza
zinakaa katika kusamehe wanapomkosea
gabeera mu kusonyiwa buli webanga bakusobezza,
na kuomba msamaha wakati anakosea.
era ggwe okwetonda wabanga osobezza.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amiina, amiina.
Bwana asifiwe. Tatizo ya leo, watu wanahubiri lakini hawataki kuishi yenye wanahubiri.
Ekizibu ekyaleero, abantu babuulira, naye bo tebaagala kubeera oba tebaagala kubeeramu biri bye babuulira.
Mungu ana haja na kuhubiri sana,
Katonda ye tafaayo nnyo okubuulirako okungi, naye Katonda ye kyayagala ggwe obeere biri by'otubuulira, oba ffe tubeere biri bye tubuulira.
lakini Mungu yuko na haja ya kuishi vyenye unahubiri.
Hello.
Bali mu mpaka.
Shabaha ya Mungu
Ekigendererwa kya Mukama
na yenye Mungu anaona hapo ya faida
era Mukama ye kyasinga okutunuulira
haiko ile competition watumishi watu,
si ziri empaka abaweereza gye balimu,
lakini ni kuingiza watu katika ufalme wa Kristo.
naye kwe kuyingiza abantu mu bwakabaka bwa Kristo Yesu, okubatwala mu bwakabaka bwa Mukama Yesu.
Haleluya.
Amiina.
Unaona kanisa
Olaba ekkanisa eyingiddwamu,
imeingiliwa na unakuja kuta watu wengi
olaba bantu bangi
hawaone tena utofauti.
tebakyalabawo enjawulo, tewakyaliwo njawulo.
Hakuna utofauti. Vyenye mpagani iko nafanya
Omupagani byakola, atali mulokole byakola,
na ndio vya ule ule tu mlokole anafanya.
n'ono gwe bayita omulokole naye byakola.
Attention, usitukanishe jina la Yesu.
Kati pay attention, oleme kuvumisa erinnya lya Yesu.
Tunapasha lipatia baadaye.
Tulina okuliwa value, omugaso gwalyo,
Na usikuwe ngambo mbili.
era oleme kubeera side bbiri.
Kama uko mpagani, hakikisha uko mpagani.
Wabanga toli mulokole, then kakasiza ddala nti tobiriiyo, tolina kwekwekereza.
Jifiche fiche. Na kama umeokoka, hakikisha umeokoka.
Ate wabanga walokose, kakasiza ddala nti gwe walokoka.
Haleluya.
Amiina.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Ogenda kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Tuliongea na vijana siku zilipita.
Mu nnaku ezayise twayogedde n'abavubuka,
Unaona watu wenye wako na imba kule kumabare
n'olaba abayimbi abali kukuba ebidongo eri mu zibbaala,
na wenye wiko wanaimba mkanisa,
ne bano abazze okuyimbira Mukama wano ku ttuntu, n'olwo ne weetegereza nga tewali njawulo.
hakuna tofauti. Sasa tutahubiri watu nini?
Kakati ggwe onoobuulira ki abantu?
Hello?
Hello, hello.
Hello? Bwana asifiwe.
Abantu beetegeke,
Baishi maisha ya utakaso.
babeere mu bulamu obusanyusa Katonda, beeyawule ku kibi.
Bajitenge na dhambi. Hello?
Hello.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ile ndio Mungu anataka.
Ekyo Mukama kyayagala.
Biblia inasema wapate kuona matendo yenu mema,
Bayibuli egamba balyoke balabe ebikolwa byammwe ebirungi era bagulumize Kitammwe ali mu ggulu.
watukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakati wewe Mkristo hausamehe wenzako,
Ggwe omulokole, wabanga ggwe tosonyiye munno,
uko Mkristo unaenda wapi?
kati oli mulokole naye olaga ludda wa?
Mbingu haiko ya tate yako.
Eggulu si ya jjajjawo, era mu ggulu teri kikyafu kyonna.
Mbingu hakutaingia chochote kichafu. Mbinguni ni ya watakatifu.
Eggulu lya batuukirivu.
Hata uko naleta maeskize zako.
Ne bw'oleeta ensonga zo, omanyi okuleka ekibi golowooza muzannyo, simanyi eggulu tewali kigendayo kyonna ekiriko oba ebbala, tewali.
Oh, kuacha dhambi basi ni mchezo. Mbinguni hakutaingia chochote kichafu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mtu mwenye ameokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, maongezi yake sharti badilike
Omuntu alokose, Omwoyo Omutukuvu ali mu ye, n'enjogera ye erina okyuka,
na mivalio yake inapaswa badilika,
n'ennyambala naye ekyuka. Definitely n'ennyambala ekyuka,
inapaswa badilika, sababu Biblia inasema tuko taa,
naye erina okyuka, kubanga Bayibuli egamba nti ffe ettaala, ife tuli bbaluwa, era abantu bonna be bagenda otusoma.
tuko barua na tutasomwa na watu wote. Haleluya.
Amen.
Nyakati hii tuko katika nyakati ya restoration ya Injili,
Kakati ennaku zino tuli mu nnaku, ennaku ez'okuddizibwa obupya oba gospel,
sababu watu wametia amo machafuko mingi.
kubanga abantu bataddemu ebikyafucyafu bingi.
Haleluya. Ni faida gani nikule pesa yako na kisha uende mumoto?
Kigasa ki nendya ssente zo aye n'ogenda ejjanaamu?
Kama tuko kanisa,
Tekigasa. Wabanga ffe tuli kkanisa, nze ntera okugamba abantu nti kkanisa,
naambiaka watu kanisa haiko fasi ya kwenda kuonesha mavazi,
ekkanisa si gy'ogenda okulaga engoye zo nga bwe wanyumye, oba okutulaga nti olina ku ssente, oba okulaga nti nga gwe wooli omubalagavu.
kuonesha uko na pesa, kuonesha muonekano. Tunakuja hapa futa Mungu.
Aa, tujja wano okunoonya ekyenyi kya Mukama.
Kama nataka nafasi, kuko mafasi
Wabanga oyagala kweraga, waliyo ebifo eri,
kwa Sheraton
genda ku Sheraton, Imperial, simanyi Serena, eriyo genda olage nga bw'onyumye.
Serena wapi, lakini kanisa ni sharti kanisa la Mungu libadilike.
Naye nga ku kyaki, kyaki ya Mukama erina Eri yonna.
Pantaloni zimepasuka pasuka,
Omuvubuka oba wenna oyambadde damaged, enankani ng'eri damaged, enviiri zonna ozisibyesibye.
nywele zimeshakunja kunja. Usizanie uko unatumikia Mungu.
Ssebo tolowooza nti oweereza Mukama Katonda.
Mambo ya Mungu ni matakatifu,
Ebintu bya Katonda bitukuvu,
haichanganywe,
era tosobola kubigattirira tosobola kubigatta wadde n'aka akatini.
haichanganywe hata kidogo. Na imefika wakati ambapo kanisa tusimame, tusimame, tutangaze injili ya kweli.
Era tutuuse wakati nga ekkanisa tuyimirire, tugolokoke, tugolokoke ng'ekkanisa, era tulangirire enjiri ya Mukama waffe Yesu.
Injili ni ya mzuri kwa kufanya kisi niko na ubiri,
Enjiri ebeera nnungi okukola nga bwe ndi wano okubuulira, naye ekisinza byonna bye ebikolwa byaffe, embeera zaffe.
lakini ya mzuri zaidi ni matendo yetu. Tunaishi namna gani? Tunakaa na watu namna gani?
Tubeera batya n'abantu?
Tunaishi na watu namna gani?
Tweyisa tutya mu bantu?
Ile ni injili ya ajabu.
Eyo ye enjiri esinga.
Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume
Bayibuli egamba mu Bikolwa by'Abatume olunyiriri olwokutaano, ssuula eyokutaano olunyiriri olwa 12.
sura yake ya 5 na mstari wake wa 42. Isome neno la Mungu.
Katusome ekigambo kya Mukama, katusome.
Inasema nini? Wamepata pa kusomea?
Afunye asobola otusomera
Sawa. Karibu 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 haraka.
Ebikolwa by'Abatume
5:42. Inasema nini?
42. Ngenda mu Luganda.
Soma. Na kila siku
Na kila siku ndani ya hekalu na katika nyumba zao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo.
ndani ya hekalu, katika nyumba zao Haleluya.
Amiina.
Na hatua hii ya restoration ya injili
Nti okuddizibwa obupya okwa enjiri ya Mukama waffe Yesu twetaaga okukitandika.
inabidi tuianze. Hawezi restore mtu ama wengine kama wewe peke kwanza huya jitengeneza,
Tosobola kukuza bupya muntu oba kuzza bupya abantu abalala obanga gwe kennyini tonaba kwerongoosa,
sababu neno la Mungu linakutengeneza na linatengeneza ule mwenye uko naongea.
kubanga ekigambo kya Mukama kye kikulongoosa ate kirongoosa oyo gw'oyogera naye.
Tunapaswa anzia kusi wenyewe, kisha tunaingia kanisani, kisha tunaingia na ndani ya manyumba zetu,
Tulina otandikira ku ffe, tuyingire mu kyaki, ate tuyingire ne mu mayumba gaffe,
na baada ya pale tunatoka nje.
era oluvannyuma lwawo tugenda n'ebweru.
Haleluya.
Amiina, amiina.
Bwana asifiwe. Angalia mwenye yuko pembeni yako, mwambie samehe.
Tunuulira oyo akuliraanye, mugambe nti munnange sonyiwa.
Kama kuko mtu mwenye ulichukizana naye,
Wabanga waliyo omuntu eyakunyiizizza, omuntu nga mwenyiigidde ne muyombagana awo, munnaye musonyiwagane.
ulikorogana naye, msameheane. Hakuna nguvu katika matengano,
Temuliimu maanyi mu kwawukana, temuli, naye nga mulimu amaanyi mu bumu.
lakini kuna nguvu katika umoja. Na mtu yoyote akakucheka huko mjinga,
Era omuntu yenna bw'akusekerera nti oli musiru, igwe tonyiiga,
usikasirike, sababu hawa watu wenye Mungu ametia ni ndani pembeni yetu,
kubanga abantu bano Mukama baatadde ku mabbali gaffe, abo omugaso
kazi yao kututenganisha, kututengeneza.
gwabwe okututereeza, okutuusa ku mulamwa.
Kwenye unataka enda pembeni, wataongea,
Bw'onooba oyagala kuva ku mulamwa, bo bagenda kwogera.
wataongea kweli.
Bwe baba boogedde ku ggwe, munnange tonyiiga, sooka weebuuze,
Usikasirike bado, ujiulize, eske na mimi sina tabia mbaya?
nze nange sirinayoko ku mpisa mbi, kubanga abalokole batera nnyo okwezaamu amaanyi nti omuti ogw'ebibala gwe bakanyugira amayinja, naye manya nti waliyo n'emiti emirala bakanyugako amayinja kuba balabyeko omusota nabbako amayinja, si bibala byokka.
Sababu walokole wanajifariji sana, aseme muti ya matunda ndio wanatupiaka majiwe. Jua kama kuko miti ingine inatupiaka majiwe juu kuko nyoka. Haleluya! Ndio maana kama wanakusema na wewe ujiulize, eske niko vizuri mbele za Mungu?
Amiina. Yensonga lwaki webaba bakwogeddeko sooka weebuuze nti nze mu maaso ga Mukama ndi bulungi, mbeera bulungi oba neeyisa bulungi mu bantu.
Eske naishi vizuri na watu? Ile ndio Mungu anataka.
Ekyo Mukama ky'ayagala.
Acha niwaambie, hakuna maisha mazuri kama vile Dhamiri yako
Kambabuulire, tewaliyo bulamu bulungi Nga conscience yo oba emmeeme yo ng'eri mu kukujulira nti gwe ne Mukama oli tokosi.
iko na kushuhudia. Usitudanganye na kuomba sana.
Totulimba okwo okusaba nnyo, totulimba okwo by'okola, naye nga mu omutima gwo gwe gukujulira oti oli otya mu maaso ga Mukama.
Danganye na kusijue kufanya nini, lakini dhamiri yako inakushuhudia namna gani? Dhamiri yako inakushuhudia namna gani?
Omutima gwo gwe gukwogera
Eske Yesu atafika saa hii?
nti Yesu obanga azze essaawa zino, ggwe ogenda mu ggulu?
Eske utaenda?
Yesu ng'azze essaawa zino.
Hello.
Hello, amiina.
Bwana asifiwe. Acha Mungu atusaidie.
Leka Mukama atuyambe.
Unaona jina la Wakristo kanisa imetukanwa
Olaba erinnya ly'abalokole, erinnya ly'abalokole livumiddwa okusinziira ku empisa zaffe embi ife ffekka.
kulingana na tabia zetu mbaya. Ile ndio naleta
Ekyo eyo y'ensonga lwaki tugumye.
Lakini Mungu anataka watu wenye watasimama kuiga kweli na watangaze ukweli kimatendo na kitabia.
Naye Mukama ayagala abantu abagenda okwesimba era balangirire mu bikolwa ne mu nneeyisa.
Acha Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.
Leka Mukama tuwe omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu.
Neno lake linasema tafuta amani na watu wote,
Ekigambo kitugambye nti noonya emirembe n'abantu bonna.
usijiongezee kwa maadui wengi.
Togenda teweeyongerezaako abalabe abatalina makulu, naye fuba nnyo okulaba nti olina emirembe n'abantu bonna.
Tafuta amani. Acha Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.
Leka Mukama atuwe emikisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu.